Kama Mwantumu humtaki, achia kiti.
We shiachii, pamenivutia. Mjomba, kuna kitu shikielewi. Naishi kama kwenye kishundu kuna kitu kinanyengemula au hiki kiti mmekitia upupu. Kunyangishi navutwa.
Oh, imekuwaje tena? Mjomba, haya ni mauzauza gani ya kinyampira namna hii yanatokea kwenye kasri hii ya Mdala Kiuno? Mjomba, nani kamchukua mjomba wangu? We mjomba, we mjomba!
Tayari kashafyatuliwa na kanaenda kuliwa supu kale kwenye kilinge cha wachawi weusi. Eti chifu, chifu gani mwenye masharubu kama utambi wa kibatari? Huyo chifu au chifu meka? Hata chifu meka tu ngangari, chifolofoto hicho.
Malikia mke wangu, Karaba, we mlinzi nenda niitie Karaba aje.
Na hapo bado ndo kwanza ubwambwaru umeanza.
Yaani wamenivuruga, wamenichanganya. Huyo ndo mwanaume wa pekee aliyobaki kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Sasa kama wamemchukua, ni nani atarithi hiki kiti? Wachawi weusi. Wachawi weusi ndo watakuwa wamefanya huu dianku dianku. Mtukufu Malikia, chifu anakuita huko ndani.
Ananiita kwa ishu gani? Yesi kanifukuza huko ndani, kanambia mimi pila bwabwa sifai kabisa. Sasa ananiita nikafanye nini?
Mtukufu Malikia, nadhani kutakuwa na tatizo limetokea huko ndani, kwa sababu mimi mwenyewe nilisikia akiita kwa nguvu, mjomba, naomba uende ukamsikilize.
Sasa nyie askari kazi yenu ni nini? Kama chifu amepata tatizo, ndo uende ukamsaidie. Unakuja kuniita mimi kwani mimi ni mlinzi wa chifu? Nenda huko. Nyie mnakula tu mnajaza mashavu kama mimba ya panya.
Mtukufu Malikia, kama lingekuwa ni tatizo linalohitaji askari, asingesita kuniita mimi nikamsaidie. Anakuhitaji wewe. Nyie walinzi, Malikia yuko wapi? Ameenda kuitwa chifu.
Ameenda kuitwa chifu.
Sasa mbona anakawia kuja? Malikia mke wangu. Malikia, Karaba.
Unantaka nini shida?
Kuna shida Malikia.
Ulinifukuza kwa kuniona mimi bwege, bwabwa, pila la mapila. Sina maana. Sasa iweje uniite tena kwenye kasiri yako? Hamdala Kiuno. Kwa nini umeniita? Kuna shida gani?
Kuna tatizo kubwa limetokea mke wangu Malikia. Shemtoi nilimvisha vazi la uchifu na kumkabidhi kiti, lakini kilichotokea ni kwamba amefyatuka hapa ghafla, fyatu, hata sijui ameelekea wapi. Ni nani amefanya huu nyabumbu?
Sasa unanambia mimi kwa ishu gani?
Wewe ni mke wa chifu, Malikia katika hii kasri ya Hamdala Kiuno. Hivyo kila jambo litakalotokea lazima nikushirikishe. Ndio maana nimekuita hapa nikuambie Shemtoi amepotea.
Nisikilize wewe kichupa.
Nani kichupa?
Wewe hapo kichupa, kichwa mnato usioelewa.
Mimi ni chifu Karaba.
Hebu nisikilize kwa makini. Yule bibi aliyekuja hapa ambaye ulikuwa unamsikiliza alikuwa anakwambia sijui wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kwenye kasiri yako, na wewe umelegeza domo tu unamuelewa. Yule bibi ni mchawi, na usikute yeye ndiye aliyemchukua Shemtoi.
Malikia Karaba, una uhakika na unachokizungumza?
Kama unaona mimi nabwabwaja, basi subiri na wewe zamu yako aje akunyosole vitunza mbegu hivyo, ndio utajua sasa mimi ni mkweli au muongo.
Shua ini, siko tayari afikie huko. Askari, Yes, chief.
Yes, chifu.
Naomba mumtafute yule bibi popote alipo na mumlete hapa.
Hey guys, who's the owner of this cave? I am educated person and I wonder why I'm here. Huyu dogo huyu dogo
Kadivanga.
Kadivanga,
huyu dogo huyu dogo
Kadivanga.
Kadivanga,
huyu dogo
Kadivanga.
Kadivanga,
huyu dogo.
Kadivanga.
Kadivanga.
What do you mean?
Mate, we ongea Kiingereza tu, lakini sisi tukuelekeze Kiswahili. Hili ni pango la wachawi weusi.
Kuna ishu gani sasa?
Tuliza kidiedie, tumekuleta hapa, punde si punde utakalia kitu cha nchakali. Sasa kwa nini mimi Shemtoi? The place is so scared and I don't know what is wrong.
Dogo, usiongee Kiingereza, mademu atakukubali.
In which way?
Dogo, usiongee Kiingereza.
I wonder how.
You, today you will sit kwenye kitu cha nchakali.
Mimi hapa ndo kwanza nimevishwa vazi la uchifu.
Vizuri sana, si ndo tunakutaka wewe.
Ndo tunakutaka wewe. Mimi nina minyoo.
Ah, we, kwa namna gani?
Nina minyoo, nataka niende msharani. Mkulu, sasa tunakafanya nini haka kandebwa?
Nani ndebwa we?
We ndebwa tu cutie.
Oi, oi, oi.
Unatukazia sauti. Mkulu, kachinjwa akatule supu.
Kunyangishi.
Sodata kabisa Bikachala. Ni muda mrefu umepita kilinge hiki hakijamwaga damu. Nadhani hii ndo fursa yetu ya pekee. Haka kabwana mdogo kanaonekana kana damu mbichi nzuri ambayo inafaa kukuza nguvu za kichawi pamoja na kuimarisha himaya yetu.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Nimeona kwa jicho langu la kibwambwalu, jicho la kiblaki Amerika, ndevu mbili, kipalangoto.
Kungwi la makungwi. Nimeona huyu bwana mdogo kweli Ndebwa ana damu yenye nguvu ambayo tukiitumia vizuri tutaimarika kinguvu pamoja na kuimarisha hekalu hili la wachawi. Wachawi weusi achinjwe huyo.
Mimi sina nguvu, sina damu yangu haina nguvu hata, na nguvu za soda.
Hizo hizo za soda ndo nzuri hizo.
Nguvu za soda sio za soda.
Hizo za soda ndo tamu hizo hizo.
Zina chumvi chumvi.
Nondo.
Abe? Nondo mwanangu, usitike abe. Abe wanaitika wa kike. Hebu kaza kishundu hicho mwanangu, acha kujilegeza. Wewe ujue wa kiume. Mkulu, naomba umuite tena.
Nondo. Tawile mkulu.
Safi, hivyo ndo wanaume wanaitika sasa.
Nondo, nakupa kazi ya kwenda kuandaa sehemu ya machinjioni. Hakikisha sehemu inakuwa safi na salama na uandae kisu kabisa ili nikija tu namshodoga huyu.
Vipi kuhusu Asmani Kwicho?
Kafanyaje sasa huyu?
Mimi nilikuwa natamani mkulu, hii adhabu tungempa Athmani Kwicho kwa sababu amenifanyia kitendo kibaya sana. Haiwezekani mimi nipigwe hadi masikio ya zibe. Nondo, nenda kafanya ulichoagizwa na mkulu, acha kudakia mambo.
Najua una hamu ya kumuona Athmani Kwicho akiteseka mbele ya macho yako Nondo. Usiwe na haraka, muda bado upo.
Sawa mkulu.
Nenda kaandae mazingira, tuanze na kipungu huyu.
Mimi sio kipungu.
We kipungu tu cute. Ulikuja hapa kunidanganya Toto, eti kuniambia kwamba wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kasiri yangu. Kumbe wewe ndio kuluvanya mshenzi mkubwa. Yuko wapi mjomba wangu?
Chifu, mimi sielewi ni kitu gani unachojaribu kuniambia.
Unakaza kidonge hicho, si ndio? Mjomba wangu Shemtoi ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, na wewe ndio mtu ambaye ulikuja hapa na kuleta taarifa za uongo. Oh, wachawi weusi wanataka kuja kuvamia kasri ya Hamdala Kiuno, kumbe wewe ndio chawi kupitiliza, bibi usiona hali halisi ya maisha, kanga rubeta na umali. Sasa kabla sija kufanya kitu kibaya, naomba uniambie mjomba wangu yuko wapi?
Chifu, mimi sijui chochote kuhusu huyo ndugu yako aliyepotea.
Wewe umeuchoka ugali na mlenda?
Sijauchoka chifu, lakini mimi sijui chochote. Sijui huyo ndugu yako amekwenda wapi. Chifu, huyu bibi atakuchelewesha. Agiza askari wampeleke selo, wakamuulize kwa kipigo, wakambane aongee ukweli. Asipojibu wammalize tu.
Askari, yes chief.
Yes chifu.
Mpelekeni selo huyu bibi. Hakikisheni mnambana hadi atoe kinyesi. Asiposema mmalizeni kabisa.
Msinshike nyie.
Mshikeni kisawasawa. Tulie wewe.
Wewe mbona ananipiga?
Hota tena nemia ui, nani kanipiga?